Watoto wetu kwa kweli walikuwa kwenye mazingira magumu kama unavyoyaona. Watoto wetu walikuwa wanasoma yani kwenye mazingira magumu ambayo hayafanani na kusoma watoto wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunasema mama asiache moyo huo, aendelee kutulea. Hali ya kumwandaa mtoto kwangu itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu nitamwandaa, kwa sababu anaingia kwenye mazingira mazuri na nitamwandaa vizuri.
Naitwa Blandina Leonard, darasa la saba. Tulikuwa tunasomea madarasa haya, sasa hivi tumepata madarasa mapya ambayo yale kule. Tunashukuru sana na tunawashukuru.
Mimi kama mzazi binafsi nafarijika sana kuiona hii shule, kwa sababu watoto wetu walikuwa wanapata shida sana, hususan kipindi cha mvua. Kama vile majengo mnavyoyaona, inapofika kifuku wale watoto wanaloa kwa sababu ya upepo mkali. Wanavyorudi shuleni, wakija kijijini kule, daftari zimeloa, uniform zimeloa. Ukiuliza sababu nini, nadai mle shuleni upepo naingia mkali sana, maji. Kwa hiyo mpaka kufikia hii serikali ya awamu ya sita, nashukuru sana sana. Yaani mama sijui nini nimpe kutokana na jinsi alivyotuboroshea. Kiukweli Samia, uliko kama utanisikia, uendelee kudumu milele. Amina, amina, amina.
Shukrani zangu nyingi sana za dhati kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Tanzania, kutokana na mambo mazuri ambayo ametufanyia, kutokana na shule yetu jinsi ilivyokawa chakavu mpaka hivi sasa tunaiona shule mzuri ambayo ni mzuri zaidi. Kwa kweli kwa ukanda huu wa jimbo la Lulindi tunashika nambari moja. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa maana watoto wetu walikuwa wanataabika sana wakati wa masomo, hasa hili jengo lilikuwa linawapa changamoto kwa kweli, kwa sababu huwezi kusoma kwenye jengo bovu halafu maendeleo yakawa mazuri. Muda wote wakiona mvua walikuwa wanafikiri kwamba hili jengo litadondokea, lakini kwa sasa naamini watoto wetu watasoma vema kwa furaha, kwa kujiamini, wakijua kwamba kazi hii imefanyika na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunamshukuru sana, hatuna cha kumpa zaidi ya pongezi zetu na zile kura ambazo tulimpa kipindi anakuja kujinadi.
Ninawaomba sana tuendelee kuwa na imani na serikali yetu ya awamu ya sita. Tuendelee kuisemea, tuendelee kushirikiana na serikali yetu kwa ajili ya maendeleo. Na tulivyoshirikiana na kupendana sisi serikali na nyie wananchi wenzetu, na ndio maana tunapata maendeleo namna hii. Kwa hiyo mimi na uhakika kwa namna watu wa Lulindi na watu wa Chilimba mnavyoipenda serikali yenu, mimi ninawaahidi tutaendelea kuleta maendeleo Lulindi na Chilimba.